Ebana, kuna jambo nataka kuzungumza kidogo. Jambo lenyewe ni kwamba siku mbili hizi nimeona kuna malalamiko, kuna tuhuma kutoka kwa msanii Baddest 47 kimtuhumu Rayvanny, lakini pia producer S2 Keys kwamba wamemuibia wimbo wake, wimbo wake wa Sensema, wimbo ambao Rayvanny ameuachia akiwa amemshirikisha Harmonize. Bonge moja la ngoma, wimbo ni mkubwa, wimbo ni mkali, unafanya vizuri kwa sasa. Lakini Baddest ameibuka baada ya watu kutizi wimbo, akalalamika na yeye kutizi wimbo mwingine na kuonesha kwamba project hiyo ilikuwa ni project yake yeye akiwa amemshirikisha Rayvanny. So baada ya kuona hizo tuhuma nikasema nipate nafasi na mimi ya kuongea kitu kwenda kwa Baddest kwanza. Baddest anatakiwa kujua kwamba what goes around comes around. Yeye alishafanyia watu ubaya pia kwenye masuala ya mziki haya haya, kwenye project hizi hizi. Alifanya kazi na mimi Baddest. Wimbo unaitwa Tuna Enjoy mwaka jana, wakati nimetoka kutangaza comeback ya kurudi kwenye game baada ya 6 years. Umeona bwana. Ngoma ikatakiwa kushutiwa video. Nikaenda location, nikalipia. Lakini siku ya kushuti ndugu yangu hakupokea simu zangu, japokuwa tulikuwa tumekubaliana na kuna kiasi pia nilimpa. Alivyoshindwa kutokea location Baddest, alinitia mimi hasara na akaharibu mipango yangu yote ambayo nilikuwa nayo last year, hadi nikasema nitarudi mwaka huu. Kwa hiyo anatakiwa aelewe siku zote, ukimfanyia mtu ubaya, ubaya unaweza ukarudi either kwa kufanyiwa na yule ambaye umemfanyia ubaya au wewe kufanyiwa ubaya na watu wengine. Kwa hiyo kilichofanyika kwa Baddest mimi naona ni sawa, nimefurahi pia, lakini nataka nimuombe aache kutafuta kiki kwa kupitia Rayvanny, kwa kupitia S2 Keys, kwa kupitia Harmonize, kwa sababu Baddest hata angepewa ile project na S2 Keys, bado uwezo wa kupush hana Baddest. Uwezo huo wa kupush kama ambavyo amepush Rayvanny, amepush Konde, Harmonize, amepush S2 Keys, Baddest asingeweza kupush hivyo, asingeweza kupush kwa kiwango hicho, kwa sababu kama kufanya kazi na Rayvanny, tuliona mwaka jana walifanya kazi na Rayvanny, haikwenda kokote kama kutokea kitu, kwa maana ya kwamba hata kupush kwenyewe alimtegemea Rayvanny ndo apush. Kwa hiyo hata hii Sensema angebaki nayo Baddest, ingeishia njiani tu na angekuwa amemchoresha Rayvanny. Kwa hiyo mimi naona walichokifanya Rayvanny alichokifanya na S2 Keys, project kubwa inabidi wapewe watu wakubwa. Kapewa Rayvanny, kapewa Konde, project imenyanyuka, imeondoka. Kwa hiyo Baddest bana, nachoweza kumwambia aache kulalamika, atafute project nyingine. Goma hili hapa Sensema lishaenda, watu wanaenjoy mziki mzuri, na ajue kabisa what goes around comes around.